Maandamano yetu ya tarehe 9 mwezi wa 11 ambao kwa hila polisi walizuia bila kutueleza sababu, bila vigezo wala misingi ya kisheria. Sisi tulipanga kuandamana kilomita 3 tu kutoka Kadege mpaka Kabwe kwa umbali wa masaa 3-4. Lakini polisi kwa ajili ya kutafuta baadhi ya viongozi, kwa kutafuta sifa binafsi na kutafuta vyeo kwa kutesa watu wenye mawazo tofauti, wakafikiri pale ndio sehemu ya kupandia cheo. Wakatumia vibaya rasilimali za jeshi la polisi, ikiwemo magari, pesa, silaha, kuzunguka mitaani kutisha watu. Wakati kama walikuwa na idadi ile, wangeshindwaje sisi kutuongoza kwa amani kutoka Kadege mpaka Kabwe? Wanaogopa nini? Na Watanzania mkumbuke, siku ile ile wanatuzuia sisi, wiki inayofuata polisi wao wanaandamana Dodoma wakiita matembezi kumuunga mkono mtu. Polisi hao hao hapa Mbeya tunawaona wakiandamana, wakiruhusu watu wengine kuandamana na wengine kukutanika. Lakini mtu pekee ambaye hawako tayari kumruhusu afanye chochote ni Mwabukusi, labda na Mdude. Yaani ukimuona Mwabukusi anafanya chochote, Mwabukusi is a second class citizen. Kwa nini wanaogopa hoja zangu? Kwa nini mimi hoja zangu zina nini? Kwa nini wanaogopa kuambiwa ukweli? Lakini ninachowashukuru, sisi tulipanga kuandamana kilomita 3. Wao wameandamana zaidi ya kilomita 240. Wameenda mpaka Kyela, wameenda mpaka Busokelo, wameenda mpaka Makongorosi. Kutafuta sifa tu, lakini wanafuja rasilimali za nchi ambazo zingeweza kufanya kazi nyingine. Sisi tunafanya ni kazi haki yetu ya kikatiba, na kazi ya polisi ni kutulinda, na hawataki kutulinda, watuache. Na wengine wanauliza, kwa nini mnafanya maandamano? Kwa nini ni chama cha siasa? Au kwa nini mnafanya? Haya ni maandamano ya amani. Na sheria, hamna mahali sheria inaposema eti chama cha siasa ndio kina haki ya kuandamana hii nchi. Ni haki ya kila mwananchi. Tokeni kwenye akili mgando, ni haki ya kila mwananchi. Na kuna wale wengine wanaosema ilitakiwa kwa mfano mmetoka, kwa nini wanasema kwa nini msiandamane vile? Polisi walikuwa wametoka. OCD Mbeya alikuwa ametamka wazi anataka kutuzuru mwili, na tulipokea vitisho vya wazi kabisa kuhusu usalama. Sasa wengine wanasema ni bora mngetoka hivyo hivyo mpambane na polisi. Sisi hatutofautisha maandamano na ghasia. Sisi haturatibu ghasia, tunaratibu maandamano ambayo it's a mode, ni namna ya kueleza expression of thought ambayo unayo. Wewe unasema tutoke tukauane, unataka tukamuue nani? Yaani kwa mfano mtu anasema toka mkauane, liwalo na liwe, unataka kumuua nani? Mimi siamini katika kumwaga damu, ila naamini katika kudai haki yangu. Na ninaamini tunaweza tukadai haki kistaarabu na ikapatikana. Tunaweza tukawa na maandamano ya amani, tukasusia hadi huduma zao, tukasusia vitu tofauti tofauti, tukakaa chini hata tusinunue mafuta, tukakaa chini tusinywe pombe, tukakaa tusifanye chochote, tuone wao watapata wapi hela. Tukae kimya hata wiki 2 wiki 3, kila mwezi, kila mtu ajitegemee, turudi kwenye subsistence economy. Ili wa magimbi yale magimbi, wa viazi yale viazi, tukae chini tutume ujumbe. Nia yetu ni kutuma ujumbe kwa wezi na mafisadi, watu wasiokuwa na hofu na rasilimali za nchi hii. Tukianza kuuana sisi tutakuwa kama hao hao wanaoiba mali za umma. Mtu yoyote mwenye akili timamu hatamani kumwaga damu ya binadamu mwenzake. Mimi ni Mkristo, naamini damu iliyomwagika inayotufaa kwa ukombozi ni ya Yesu Kristo. Hakuna damu nyingine yoyote inayohitaji kumwagwa tena. Kwa hiyo sisi, yoyote anayefikiri kwamba eti tutoka kule mkafanye ghasia, sisi hatufanyi ghasia. Na hata mkiona sehemu yoyote ina vurugu ni kwa sababu polisi wanatumika kuleta vurugu. Polisi mkoani Mbeya, ukianza ofisi ya RCO na sasa amejiunga huko OCD, wanatumika kuleta vurugu. Yaani ukiona sehemu yoyote inafanya kazi mimi kuna vurugu, jua alileta vurugu ni polisi. Mimi sio muumini wa vurugu hata siku moja. Ndio sio muumini wa dhulma. Mimi sio muumini wa vyeo. Tunachotaka ni haki yetu ya kikatiba izingatiwe. Kudai Tanganyika sio uhaini. It's a legal process. Kuna ripoti ya Kisanga, tuna ripoti ya Nyalali, tuna ripoti ya Warioba na rasimu ya katiba imeonyesha umuhimu wa uwepo serikali ya Tanganyika kwa maslahi ya Watanganyika.
Tunaposema haya mambo, hatufanyi mambo kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo maandamano yetu yapo, tunakaa kwa sababu tunataka kubadili methodology. Inawezekana sasa tukaandamana nchi nzima kwa siku moja, kwa sababu hao wenzetu tulikuwa nafikiri tukiorganize kidogo kidogo itakuwa inawasaidia nao katika kusimamia, kuratibu na kuhakiki kile kinachofanyika ili kuwaondolea hofu. Sisi hatutafuti vyeo kama wao. Wao wanafanya kazi baada ya kulinda taifa, wanafanya kazi wakitafuta vyeo. Sisi hatutafuti vyeo, hatutafuti kuongwa na mtu, hatutafuti umaarufu. Kwa hiyo hao wenzetu watuelewe, kwa sababu sasa hizi changamoto ya jeshi la polisi imeacha uweledi kabisa. Ni kila mtu anatafuta cheo tu, anakimbizana na cheo na cheo. Hasomi PGO, hasomi sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, hasomi penal code. Wako tu, mtu anarukaruka kwa sababu huyo kapewa ghala la bunduki, huyo anabeba mpaka bunduki za kivita anazunguka nazo kutisha watu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania na kama Watanganyika, naomba muelewe kitu kimoja. Tusikubali. Nimemsikia hata mzee Butiku, mimi namheshimu sana, amesema kwamba Watanzania ni waoga. Mimi niwahakikishie Watanzania nyie sio waoga, ni waungwana kupitiliza. Tuache huo uungwana. Ndio maana majizi yanatuchezea. Ifike wakati tusimame tukatae. Ndio hili tunalolifanya, kuleta mwamko wa uzalendo na hali ya kuipenda nchi yao kwa Watanzania. Kwa hiyo swala la maandamano lipo na tunatarajia tutaandamana nchi nzima. Sasa tutaomba vibali nchi nzima na tutaandamana nchi nzima kwa siku moja, au la waje wakubaliane na masharti yetu kwamba tunaandamana kwa vipande vipande kama tulivyofanya ili kurahisisha uratibu. Kwa sababu lazima, yani hii hatuwezi kuacha. Namna pekee ya kuacha hii ni wao kufuta iga. Hawawezi kuuza lango letu, bandari yetu, alafu wafikiri watapita. Wanaenda kusaini mikataba ya hovyo hovyo wakifikiri tutakaa kimya. Hatutakaa kimya. Mikataba ile inakiuka sheria na katiba. Kwa hata wasaini, na huyu DP World ajue anaingia hapo kwa hasara yake mwenyewe. Tutapeleka kiongozi atakayemuondoa asubuhi. Tutachagua kiongozi atakayemuondoa DP World asubuhi pale. Na tutamwambia huyo kiongozi wetu hatumlipi hata senti 5. Ila tutamfungulia mashtaka ya rushwa na ufisadi na ukiukwaji wa sheria za nchi. Na niwaambie Watanzania, mmekuwa mkipotoshwa kwamba kuna majitu sijui amesomaga shule ya wapi eti hii sheria ya iga ni international, it's over. Soma hizi sheria zetu za madini, hizi sheria zetu sisi zina hadhi juu ya katiba, ndio maana zinasema sovereign. Zimedomesticate international resolutions, United Nations resolutions zimekuwa domesticated pia ili kuhakikisha nini? Ulinzi wa rasilimali za nchi zetu. Lakini mtu anakuja anasema, oh, iga sio, nataka kuambiaje hiyo iga ni haramu as long ina contradict hii. Na hii sheria yetu ni fundamental, sio sheria ya kawaida kama hizi sheria zingine. Ndio maana imedomesticate resolution za Umoja wa Mataifa kuhusu ulinzi wa taifa na matumizi ya rasilimali zake. Kwa hiyo unaposema sovereign, you mean sovereign. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, tuwaambie na wenzetu CCM, tunawaambia kwa nia njema, ili taifa ni letu sote, sio la mtu. Kwa hiyo hatutavumilia utapeli, uonevu na wizi wa mali za Tanganyika. Tunajua sheria, ndio maana tunawaambia wasituchezee.